Aisee, hali iko shwari. Tuko na Enantira maeneo ya Kakuma Town hapa.
Yes.
Na bila shaka upepo upepo kidogo kidogo, lakini hali iko shwari.
Iko sawa.
Yaani ukiangalia pande zote unaona hali inapendeza pendeza.
Sawa.
Jua kidogo kidogo, lakini hali iko shwari Bila shaka tuko naye hapa.
kabisa.
Yes, Mane Kite.
Naam.
Mambo vipi bwana?
Mambo poa kabisa.
Naona hapa ni kazi kwenda mbele.
Hapa ni kazi bwana ya kulisha watoto bwana. Tafuta unga. Yaani bila hii kupata unga ni itakuwa noma kabisa.
Itakuwa noma.
Itakuwa noma.
Kwa majina unaitwa nani bwana?
Kwa jina naitwa Salfesta Ekitela.
Ekitela.
Echom.
Echom. Ah, vizuri.
Kabisa.
Hii kazi ya kukusanya mawe yani ina faida gani bwana?
Ina faida yani ikusanya mwenye anahitaji kutokea huko town na gari yake, akipata kokoto yako iko sawa kamili, anachukua.
Anachukua.
Anakupatia pesa.
Okay.
Sasa hiyo pesa naye unaenda nanunulia watoto chakula. Watoto wanashiba.
Okay.
Kabisa bila wasiwasi. Unasahau njaa hata kama ni mwezi moja, uko sawa.
Okay. Aya, vizuri sana bwana.
So au yani kabla ng'ang'ana na hii kazi, mtoto hawezi pata kula.
Okay. Na wateja wao wanatoka wapi bwana?
Wateja wanatoka tu town hapo Kakuma.
Maeneo ya town hapo?
Yes.
Ni kampuni ama ni watu tu tofauti ambao?
Ni watu tu ya town, yani ya maploti tu yani makampuni pia. Hapo, makampuni kama mashule. Watu kutokea tu kwa nini huko kambini. Ambaye yule mwenye akona project ambayo unahitaji material kama kokoto, mawe, maram. So ndio maana tunafanya hii kitu bwana.
Oh. Na kazi hii ni ngumu ama aje bwana?
Hiyo kazi ni ngumu bwana. Hiyo kazi bila kula haiwezi sukuma.
Naam.
Inakunyonga chini.
Kwa hivyo kabla ya kuanza huwa unajiandaa aje?
Kwanza unatafuta kidogo ya kukula. Pata nguvu kidogo mpya.
Okay.
Unakuja unatumia madakika kadhaa.
Unaita hiyo ni mawe ama ni nini?
Hiyo naitwa kokoto.
Kokoto?
Yes.
Hiyo kokoto ni lugha gani?
Hiyo kokoto ni lugha ya Kiswahili tu.
Kiswahili eh?
Eh.
Okay.
Kwa lugha yetu ya Kiturkana, yokokote.
Yokokote?
Yokokote.
Yokokote. Okay. Alafu unapitia changamoto gani katika kukusanya mawe? Kukusanya hiyo kokoto?
Ni changamoto yani kwa boma yako kama aina yeyote na hiyo kitu ikusanya unapata pesa ya kunini ya kukulisha watoto. Ndio maana sasa inatumia kukusanya hii kokoto. Yani changamoto yani ana namna yeyote huko nyumbani.
Shida yenye Okay. Kila mtu anaruhusiwa kukusanya kokoto ama ni kabila fulani tu?
Yani kulingana mahali akona hiyo kokoto.
Okay.
Si ati unachagua. Si ati unachagua ati kabla fulani.
Na hiyo kokoto huwa wanauza aje bwana? Ikiwa kwamba hivyo huko na unakusanya ili upate kuweza kujaza nini?
Kuna magari tofauti. Kuna magari ya 5. Kuna magari ya 7. Kuna magari ya 8.
Ya 8, hiyo 8 ni nini?
8 yani ni kama inamaanisha 8,000.
Oh, kuna gari ya 8,000. Okay.
Ndio.
Aha. Na kama hivi hii yenye ushakuwa nayo hapa tayari, hii inaweza kuwa ya gari ya elfu ngapi bwana?
Yaani gari yenye itatokea watachukua tu kwa sababu akwa na ngine tena huko na ngine tena kidogo hapo nyumbani.
So yenye itajaa ndo hiyo.
Yenye itajaa ndio hiyo sasa.
Ikiwa kwamba itajaa gari ya nini, gari ya 7,000 ndio hiyo.
Ya 7,000.
Okay.
Ndio.
Ikiwa kwamba itajaa gari ya 5,000 ndio hiyo.
Iko sawa.
Aha. Sawa sawa. Ah, vizuri. Na mawe hii kokoto kabla ya kununuliwa huwa inachukua inakawia sana kununuliwa ama inakuaje?
Unategemea na Inategemea na riziki.
Na riziki.
Inategemea na riziki. Na riziki yake ikitokea mapema, unachukuliwa saa hiyo saa hiyo watoto anakula. Wanakupea pesa saa hiyo. Alafu kuna ngine tena nakuanga tena madeni na unachukuliwa na pesa inakawia kawia mpaka wakati yenye pesa itatokea.
Vizuri bwana.
Kabisa.
Umefanya sawa kupambana, maisha ni kupambana bwana.
Maisha ni kupambana.
Ile kukaa bila kazi si sawa.
Yaani mafikiria ya kutamani kwenda ati yaenda kuvunja sehemu fulani, yani nipate ukula. Hiyo ni kutafuta shida.
Hiyo ni kutafuta shida bwana.
Kabisa.
Kuiba unafungwa gerezani.
Na nafungwa na kuua.
Vizuri sana. Kwa hivyo ukipata hapo familia inafurahi bwana.
Kwa sawa bwana.
Asante.
Hata Mungu anafurahi.
Vizuri sana bwana. Nashukuru sana. Basi nikutakie kazi njema bwana.
Sawa sawa. Mungu ataongoza.